Watukhraju zakatul fitri, na inatolewa hii zaka ya fitri, min quti lbaladi alladhi yastamiluhu nnasu, ni kutokamana na kile chakula ambacho kwenye ule mji watu wanakitumia chakula hicho. Sio kila chakula ambacho unachotaka wewe. Ukaona ya kwamba hadithi imezungumzia tende, ukaenda Isili ukaja ukambandika mwenzako kilo 2.5 ama kilo 3 za tende, kwamba umeisoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zaka ya fitri swa'an min tamrin, pishi moja kutokamana na tende, ukachukua kilo 2.5 au kilo 3, ukamwambia mimi nimefuata mafundisho kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zakatul fitri inatolewa kile chakula ambacho kinatumika katika ule mji ambao wewe upo unaishi. Kalkamhi, kama mfano wa ngano. Bila shaka ngano katika Idi inafanya nini? Inatumika. Watu wanapikia chapati, maandazi, anjera na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ukitoa ngano kilo 2.5 au kilo 3, jaiz, inafaa kisheria. Wal uruzi, na vile vile na mchele. Mchele si unatumika? Nani ambaye siku ya Idi anataka kula ugali na sukuma wiki? Yupo? Hakuna. Bila shaka siku ya Idi yule ambaye ni tajiri na yule ambaye ni masikini wote wanahitaji kushea mlo aina moja ambao ni wali. Ijapokuwa wali umefanya nini? Umegawanyika. Kuna pilau, kuna biriani, kuna wali mweupe, kuna pilau sijinjeri, lakini vyote hivi vinapikwa kutokamana na kitu kinachoitwa nini? Mchele. Kwa hiyo kama utakuwa unatoa zakatul fitri, ukatoe mchele ima kilo 2.5 au kilo 3. Wala adasi, na pojo. Pojo kwa huku Nairobi nimesikia jina wanaita dengu. Lile dengu ambalo kwamba lastahiki kuwa dengu si hilo hilo, lakini watu zile pojo ndo wanaita nini? Wanaita dengu. Sasa vyovyote itakavyokuwa, kama ndio hilo nalolisema mimi au nalolisema wewe, lakini kama watu wanatumia siku ya Eid, ni chakula ambacho kinampendeza yule mkaazi pale unapoishi, basi una uwezo wa kumpelekea kilo 2.5 au kilo 3 ya hilo dengu. Walburri, na vile vile mtama. Bila shaka kila mmoja anaufahamu mtama ni nini. Au ghairiha mimma atada nnasu aklahu fil balad, au chakula chochote ambacho watu wamezoea kula katika ule mji ambao wewe unaishi, unatakiwa utoe chakula kile zakatul fitri. Ana Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kunna nukhriju fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawm al-fitri, tulikuwa tukitoa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa kutoa zakati al-fitri, sa'an min ta'amin, pishi moja kutokamana na chakula. Waqala Abu Sa'id, na amesema Abu Sa'id, wakana ta'amana, na kilikuwa chakula chetu wakati huo, ashairu ni ngano, wazabibu na zabibu, wala aqitu, na chakula ambacho kinatokamana na maziwa. Yale maziwa yanapokuwa ni kwa wingi yanapatikana, huwa wanayaweka, kisha maziwa yale yanageuka yanakuwa ni maziwa ya mgando. Kwa Nairobi wanasema maziwa mala, wengine wanaita maziwa lala. Tumeelewana vizuri? Yanapokuwa yamekuwa maziwa mala, kisha wanakuja wanayachuja yale maji, wanayaweka pembeni, sawa? Vile vitu vizito vizito vile vinavyopatikana vile wanavikausha kwenye jua, kunatengenezeka kama aina fulani ya unga. Pia alikuwa wanatoa nini? Zakatul fitri. Watamru, na vile vile chakula chao wakati huo kilikuwa ni tende. Lakini leo kwenye zama zetu tende inatumika kama tunda.
Halitumiki tunda la tende ni chakula kwa upande wetu. Ni kweli sio kweli? Na ndiyo maana huwezi kuiona ila yaumi Ramadhan, mpaka katika siku ya Ramadhan ndo utakuja kuona tende. Lakini siku za kawaida kwa mtu ambaye hakukizoea kile chakula cha tende huwezi kumuona akila, lakini Ramadhani mashallah utamuona anakula zile tende. Kwa hiyo ina maana sio chakula kwetu, kile ni kitu kinachoitwa tunda. Sasa huwezi kwenda Isili ukanunua tende umletee mwenzako umwambie hii ni zakatul fitri. Kwa wakati wa sasa itakuwa umemdharau. Unamaanisha siku ya Idi azipike hizo tende, itakuwa ni ngumu. Kile ambacho wewe huwezi kukitumia siku ya Idi katika kufurahia na familia yako, vile vile basi jua kuna mwenzako pia hakifurahii utakachompelekea hicho ambacho wewe ukifurahii. Lazima upeleke chakula ambacho kitakuwa ni chakula sawa sawa, yeye mwenyewe akiwa anakula mashallah, yafrahu, huwa anafurahi katika moyo wake. Na hata huo mchele ambao unampelekea mwenzako, jaribu kutafuta mchele ambao ni mzuri shekhe. Huu mchele uko daraja tofauti tofauti. Kuna ile daraja ya chini ambayo ni locally, ina mawe, ina vumbi. Leo umekwenda kupata kwa bei rahisi, unakwenda kununua wamletea mwenzako zakatul fitri. Wallahi hii ni dharau. Kama ni mchele, tafuta ile grade 1. Unajua kwamba hii mashaallah hatoi mawe, yeye ni kuosha na kubandika na kuchanganya mambo anayoyataka. Hii ndiyo sheria inavyosema. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kile ambacho wakipendelea kwenye nini? Kwenye nafsi yako wewe mwenyewe. Hadithi hii au athari hii ambayo nimeizungumza awali ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1510, na vile vile Imamu Muslim kaipokea biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ndogo, utaipata kwa nambari 985.